Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol na mwenzake wa Poland Andrzej Duda wamelaani hatua ya Korea Kaskazini ya kupeleka wanajeshi nchini Urusi kwa ajili ya kushiriki kwenye vita dhidi ya Ukraine. Viongozi hao wamesema hatua hiyo ni kitisho kwa usalama wa dunia na kwamba ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais Yeol wa Korea Kusini amesema nchi yake itachukua hatua. Anasema, nimeweka wazi kwamba Jamhuri ya Korea Kusini haitoruhusu hiki kifanyike na itachukua hatua zinazostahiki pamoja na jumuiya ya kimataifa dhidi ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Wabunge wa Korea Kusini wamesema baada ya kupata taarifa kutoka shirika la ujasusi la nchi hiyo kwamba Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi 3,000 Urusi. Marekani pia imesema ina ushahidi unaoonyesha Korea Kaskazini imetuma idadi hiyo ya wanajeshi Urusi. Vilevile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelipinga ombi la Ukraine kujiunga kwa dharura na jumuiya ya kujihami ya NATO lililowasilishwa na Rais Volodymyr Zelensky. Amesisitiza alipozungumza na shirika la utangazaji la Ujerumani la ZDF kwamba ni muhimu kutambua kwamba hilo haliwezekani kwa kuwa nchi iko vitani. Wiki iliyopita Zelensky aliwataka viongozi wa Ulaya kukubali ombi la kuipa wanachama wa NATO kama sehemu ya mpango wake wa ushindi wa kumaliza vita ifikapo 2025. Katika hatua nyingine, idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine ilidai kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wamepelekwa kwenye eneo la Kursk kuliko na mpaka wa Urusi ambalo Ukraine ilifanya mashambulizi hivi karibuni. Idara za kijasusi zinadai kuwa takriban wanajeshi 12,000 wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu sasa wanajiandaa kuingia katika vita hivyo. Katika taarifa, Kiev ilisema Moscow imemteua naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Yunus Bek Yevkurov kusimamia mafunzo ya wanajeshi hao wa Korea Kaskazini. Rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumza kwenye mkutano wa kilele wa BRICS katika mji wa Kazan hakukanusha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi kwa ajili ya kupelekwa Ukraine, akisema tu kwamba tunashirikiana na marafiki zetu wa Korea Kaskazini. Hii inatafsiriwa na watu wa Magharibi kwamba amethibitisha kuwa yupo na wanajeshi hao, japo yeye hajasema hadharani. Tukielekea kwenye mkutano wa BRICS, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amemweleza Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba uvamizi aliofanya huko Ukraine ulikiuka mkataba wa Umoja Mataifa na sheria za kimataifa. Guterres alikutana na Putin pembezoni mwa mkutano wa kilele wa kundi la BRICS huko Kazan, Urusi, baada ya hotuba yake iliyotoa wito wa amani ya haki nchini Ukraine. Guterres alisisitiza dhamira yake ya kuanzisha usambazaji huru katika Bahari Nyeusi, akisema hatua hiyo ni muhimu kwa Ukraine, Urusi pamoja na usalama wa chakula na nishati duniani. Vile vile, Rais Putin wa Urusi amehitimisha mkutano wa kilele wa BRICS na kusema yuko tayari kuimarisha uhusiano na Marekani ikiwa watakuwa tayari kufanya hivyo. Amesema hayo alipokuwa akihitimisha mkutano wa siku tatu wa kundi la BRICS huko Kazan. Namnukuu, itategemea namna Marekani itakavyochukulia uhusiano baina yetu baada ya uchaguzi. Ikiwa watakuwa tayari nasi tutakuwa tayari, na ikiwa hawataki basi ni sawa, Putin alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Uhusiano kati ya Urusi na Marekani umedorora kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022. Lakini licha ya Urusi kutengwa kimataifa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine, kiongozi huyo wa Urusi aliwakaribisha wawakilishi wa zaidi ya nchi 36 mjini Kazani wiki hii na kuwakutanisha na wakuu wa nchi ambao ni pamoja na waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa China Xi Jinping. Kundi hilo linaibua kitisho kwa mataifa ya Magharibi wakati likitarajiwa kuwa mbadala wa utaratibu wa kiuchumi unaoongozwa na Marekani. Alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na ahadi ya mgombea urais nchini Marekani Donald Trump ya kusitisha mapigano nchini Ukraine, Putin alisema, kile alichosema Trump hivi karibuni nilichosikia ni alizungumza kuhusu nia ya kufanya kila linalowezekana ili kumaliza mzozo nchini Ukraine. Kwangu mimi nadhani ana nia ya dhati. Hakika tunakaribisha taarifa za aina hii bila kujali ni nani anayezitoa, aliongeza. Trump alipendekeza mwezi uliopita kwamba angeweza kusaidia kuleta suluhu ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, huku akielezea mashaka yake kuhusu msaada wa Marekani kwa Ukraine. Putin alizishutumu pia nchi za Magharibi kwa kujaribu kuyakandamiza mataifa masikini na yanayoinukia kiviwanda kwa kuwawekea vikwazo haramu vya upande mmoja, ushawishi usio na kikomo wa kigeni kupitia kile wanachokielezea kukuza demokrasia, haki za binadamu na ajenda ya mabadiliko ya hali ya hewa. Lengo moja kuu la mkutano huo lilikuwa ni kuongeza ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa wanachama wa BRICS.
ikijumuisha njia mbadala za mifumo ya kifedha ambayo kwa sasa inatawaliwa na Magharibi. Lakini hatutengenezi mfumo wowote wa pamoja kwa sasa, Putin alisema. Kile ambacho tayari tunacho kinatosha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwa waziri mkuu wa Hungaria, namzungumzia Viktor Orban. Yako mambo ambayo naye ameweza kuzungumza. Anasema nchi za magharibi zinashindwa katika vita nchini Ukraine, lakini bado haziko tayari kuvimaliza au kukiri kushindwa kwao. Wanajikuta katika hali ngumu wakipigana vita ambavyo tayari vimepotea, waziri mkuu alisema, akisisitiza kwamba Hungaria haina nia ya kuburuzwa katika vitendo hivi licha ya shinikizo lililowekwa juu yake. Anasema hali ni kwamba nchi za magharibi hazitaki kusitisha vita vya Urusi na Ukraine, na hivyo ni swali halali kama Hungaria ina nafasi ya kufanya ujanja. Alisema kuwa msimamo wa kanuni wa Hungaria umeiruhusu kuhifadhi nafasi ya ujanja katika nyanja ya kiuchumi ambayo imeathiriwa pakubwa na mzozo nchini Ukraine. Kufufua vita baridi ni wazo mbaya, lakini wengi wanaitikia vita vya Urusi na Ukraine kwa njia hii na wametangaza kwa ufanisi katika nyanja ya kiuchumi. Tumefaulu kujiepusha na vita na nadhani tunaweza kuepuka sera mbaya za kiuchumi kulingana na mantiki mbovu ya kijeshi, waziri mkuu alisema. Alikumbuka kuwa Hungaria inaendelea kununua mafuta na gesi ya Urusi kwani imepata msamaha kutoka kwa baadhi ya vikwazo vya AU. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Serbia Aleksandar Vulin anasema nchi za magharibi bado hazijaelewa kuwa hazitaweza kuishinda Urusi. Namnukuu, nina wasiwasi sana kwamba nchi za magharibi hazitafuti amani, zinajaribu kuishinda Urusi kijeshi, lakini hilo haliwezekani. Nguvu za nyuklia haziwezi kushindwa kwa njia za kijeshi. Hilo haliwezekani. Hatimaye watakuja kutambua kwamba wanafanya makosa. Akizungumzia mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Vulin alionyesha shaka kwamba amani inaweza kupatikana ikiwa matakwa ya kukubaliwa kwa Urusi yatawekwa mbele. Kwa kila siku mpya ya majaribio ya kuishinda Urusi, watu wanateseka na wanaendelea kufa. Kwa hiyo tunaunga mkono mpango wowote wa amani, mradi unalenga kwa dhati kuelekea amani badala ya kutumika kama dhihaka ya kisiasa, alieleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusuluhishwa kwa amani mzozo wa Ukraine kwa misingi ya katiba ya shirika hilo na sheria za kimataifa. Anasema tunahitaji amani nchini Ukraine, amani ya haki kulingana na mkataba wa Umoja Mataifa, sheria ya kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Katibu huyo ameongeza kuwa migogoro yote ya sasa duniani lazima isuluhishwe, huku akiendelea kuzingatia maadili ya mkataba wa Umoja Mataifa, utawala wa sheria, uadilifu wa eneo na uhuru wa kisiasa na mataifa yote. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.